تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نورك الساري ومددك الجاري، واجمعني به في كل أطوار، وعلى آله وصحبه يا نور. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء، سيدنا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما صليت به على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبعدد ما صلى به سيدنا محمد على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، وبعدد ما صلى به جميع خلقك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كلما ذكرك وذكره الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. أما بعد، Tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, na hakuna anayepasa kushukuriwa wa mwanzo kabisa ila ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Shukurani ambazo hazimnufaishi yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala hazimzidishi chochote katika ufalme wake, bal ni thawabu kwa mwenye kushukuru na ni kuongezewa katika neema alizonazo na kulindiwa, kuhifadhiwa zile neema alizoneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni ghani, amejikwasia, amejitosheleza. Waman shakara fa innama yashkuru linafsi, yoyote atakayeshukuru basi huyo ajishukurie mwenyewe nafsi yake. Wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Lakini mkikufuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, atutahadharisha akituambia inna adhabi la shadid. Pamoja na kumsalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sala ambazo tutarajia zitufungulie milango ya kheri, zitufungie milango ya shari, iwe ni sababu ya kubarikiwa katika mwezi huu wa Rajab na katika mwezi wa Shaaban, na tukinyenyekea kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa ballighna Ramadan wa a'inna ala as-siyami wal qiyami wa qira'ati al-Qur'an warzuqna husna al-khitam wa adkhilna daraka dar as-salam fi rafi'i al-jinan ma'a sayyidi waladi Adnan birahmatika ya Hannan ya Mannan. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupenda akatuleta katika hii dunia ili tumuelewe na tumfahamu na tumshuhudie kwamba yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Akaweka chombo katika maisha yetu, katika miili yetu sisi wanadamu, akili ya kuweza kumjua na kumtambua Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na ilipokuwa hii ni khairi ameitaka kwetu sisi, ndio akatuweka katika umbile kama hilo, kwani katika hii dunia pana viumbe wengi ambao si katika sisi binadamu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuwapatia chombo cha kuweza kupambanua khairi na shari, na akatutangazia katika majina yake yaliyokuwa mazuri aliyoyatangaza katika Qur'ani wakati aliposema walillahi alasmaul husna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina mazuri, mojawapo ni jina ambalo laleta maana ya kwamba sisi tuwe ni waovu tuwe ni wazuri, madamu ametuleta katika hii dunia na tuko katika hii dunia, yeye Mola wetu aturahamu. Wakati aliposema kwamba yeye ni Ar-Rahmanu Ar-Rahim. Ar-Rahmanu maana yake ni Mola anayerehamu, anayesikitikia wema na waovu wabaya hapa duniani. Ar-Rahim maana yake ni Mola anayesikitikia wale wema watupu kesho akhira tutakapokwenda kuonana naye. Sasa tukizungumza masala ya dunia hapa duniani, ni kwamba Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala sisi aturahamu, atusikitikia, atumiminia rehma zake, sawa tukiwa tumemtii, sawa tukiwa tumemkhalifu. Lakini mwenye akili na mwenye busara, mtu ambaye ana maono ya kuona kule anakokwenda, hatoridhika wala haitokuwa tamu kwake yeye sikitiko la Mola wake kumsikitikia hapa duniani. Mwenyezi Mungu anapoyawezesha yale maji yakaweza kupenya yakapita hapa yasikusonge, na hali ya kuwa umwendea kinyume, ni rehma ile amekurahamu, amekusikitikia. Mwenyezi Mungu akakuwezesha ukatia tonge kwenye kano lako, ukatafuna, ukala chakula, ukakisikia ladha yake, ukala mpaka ukashiba, ni rehma, amekurahamu. Lao atataamal na wewe kwa maasi yako na aondoshe sikitiko lake, liwe sikitiko lake katika hii dunia awasikitikia wema watupu, basi hazingeliweza kupita katika shingo kama hizo. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu almunzilun law nasha'u laja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Maji haya mnaokunywa nyinyi ndio mlioyateremsha, nyinyi ndio mlioyatengeza, nyinyi ndio mlioyateremsha kutoka mbinguni, nyinyi ndio mlioyatoa kutoka ardhini. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, maji haya mnaokunywa. Asema lau nashao, lau tungalitaka basi tungaliyafanya haya maji ni ujajan, haya nweki. Hata ukajaribu namna gani, hata ukawa na kiu kiasi gani, tungeliegeuza mungalikuwa hamwezi kunywa. Sasa kwa rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuchomozea jua ambalo walihitajia. Kwa rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuteremshia mvua ambao waitarajia, wahitajia. Kwa rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwezesha ukawa waweza kutembea. Pana wangapi ambao kwamba hawana miguu ya kutembelea? Kwa rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala akakupatia macho ukaweza kutizamia. Wangapi ambao hawaoni? Kwa rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala akakupatia masikio ukawa wasikilizia. Wangapi ambao ni vizio ambao kwamba hawasikii? Sasa ukitizama kulluka marhum, ukitizama wewe mzima waishi katika sikitiko na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo madamu amekuleta hapa duniani, ana rehma zake kwako wewe, sawa uwe umezitambua kama una akili, sawa uwe hukuzitambua. Lakini mwenye akili na mwenye busara na ambaye aona kule anakokwenda, mwenye mazingatio kwamba waliokuweko nyuma yake kabla ya miaka kadhaa leo hawako, washatangulia huko.
Na huko tunakokwenda wanaosikitikiwa na wanaorehemewa ni wema watupu, si wengine. Basi huanza kujibadilisha hapa hapa duniani, akaamua kurudi kwa Mola wake, akaamua kupiga shahada, kukiri ya kuwa hakuna Mola anayepasa kuabudiwa kwa haki katika hii dunia isipokuwa Mungu huyu mmoja peke yake, na akakiri akakubali ya kuwa Muhammad ni mtume. Akishaingia katika hisni hiyo, katika ngome hiyo, atakuwa tayari yeye ana funguo ambayo ameimiliki katika maisha yake ya kupata sikitiko la Mungu hapa duniani na kupata sikitiko la Mungu kesho huko akhera anakokwenda. Lau mwanadamu ataamua kuishi katika sikitiko la Mungu la hapa duniani peke yake, basi huyo amepata hasara iliyokuwa kubwa, kwa sababu wewe waondoka duniani warudi kwa Mola wako, umeishi katika rehema za Mungu, utajiri aliyokupatia, afya aliyokupatia, leo umekatika, umeondoka duniani, huna funguo wala huna kibali cha kupata rehema zake yeye Mola huko unakokwenda. Ni hasara kubwa, kwa sababu maisha unayoendea ni maisha ya milele yasokuwa na mkomo, yasokuwa na umri maalumu. Imma ni katika pepo uingie katika sikitiko lake, wa imma uingie katika adhabu yake. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, pote lenda peponi na pote lingine litakwenda wapi? Motoni, wal iyadhu billah. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa amekujalia umeweza kumiliki funguo kama hiyo, miftah ya kupata rehma zake Mola Subhanahu wa Ta'ala za hapa duniani na za kesho akhira, hii ni neema kubwa sana ambao watakiwa uipige magoti kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, ambao watakiwa uitekelezee shukurani, ambao watakiwa uitafutie kila sababu ya kuweza kuzidi rehma kama hizo kwako wewe, na utafute kila sababu ambayo ya kuondoshea rehma kama hizo, uziepuke sababu kama hizo. Tafuta sababu za kurehemewa, usitafute sababu za kuadhibiwa. Tafuta sababu za kuzidishiwa katika rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwako wewe katika maisha yako. Uepuke sababu za kupata hasira za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, wakati ilipokuwa atuzungumzia mwezi kama hunu wa Rajab ambao twaishi ndani yake, alituambia ni Rajabun shahrullahi al-asab, ni mwezi wa Rajabu ambao ndani yake rehma za Mungu humiminika kwa wingi mno kwetu sisi waja wake. Na siku zote sisi waja, sisi ummati Muhammad ni umma marhuma, ni umma tuliorehemewa, ni umma tuliosikitikiwa. Twaishi baina ya Rabbun Rahimun na Nabiyyur Rahma. Sisi tuko kati ya Mola ambaye ni Rahim na mtume ambaye tumepatiwa ni mtume wa rahma. Nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu amwambia Bwana Mtume Muhammad, wapashe habari waja wangu kwa kuwa mimi ni Mola wao ambaye ni Ghafur, mwenye kusamehe mno, Rahim, mwenye kusikitikia sana. Na twaishi baina ya Mola ambaye sifa yake ni hiyo ya kusikitikia, na twaishi baina ya mtume ambaye Mola Subhanahu wa Ta'ala amemtoa ni zawadi, ni tunu kwetu sisi, hali ya kuwa ni rahma. Wakati alipotuambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na yeye mwenyewe mtume akisema innama ana rahmatun muhdat. Fama dhannuka, wewe wadhania vipi baina ya mja dhaifu ambaye mtume wake ni mtume wa rahma, Mola wake ni Mola wa Rahim, ambaye aishi kati ya watu hao wawili, vipi asiweze kupata rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala? Sasa wakati itakapokuwa twaishi katika mwezi huu wa Rajab ambao ni mwezi ambao ndani yake ukoteremka rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi kwetu sisi waja wake, ni lazima tutizame kila sababu ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ametuelezea. Kwa sababu kama hizo ndio sisi huzidishiwa katika rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala kuzipata. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alituambia, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni walioko katika hii ardhi, atawasikitikia nyinyi aliyoko mbinguni. Ukitaka ukweli wa maneno, leo kila mmoja wetu aifikiria nafsi yake.
Hakuna anayemfikiria dhaifu ambaye astahiki kusaidiwa. Dhaifu kwa upande wowote ambao wewe waujua, dhaifu ambaye akili yake ameelewa vibaya, ukamsikitikia uweze kurekebisha ufahamu wake. Dhaifu ambaye aishi katika ardhi hii hana cha kumudu katika maisha yake, hana kitu cha kumwezesha kuweza kuendeleza maisha yake, ukakaa ukamfikiria huyu mimi nitamsaidia namna gani? Fikra hiyo imeondoka kwetu sisi, tukizungumza sifa kama Waislamu, tukizungumza sifa kama wanadamu, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa ukubwa wa maana ambayo yapatikana katika maneno yake mafupi hakufunga haya kwamba ni Waislamu ndio wasikitikiane. La, Mtume alisema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni walioko katika ardhi, atawasikitikia nyinyi aliye mbinguni. Arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa taala, wenye kusikitikiana kurehemeana, Mola subhanahu wa ta'ala watu kama hao huwasikitikia. Wenye kupatiwa kipawa mbele katika kusikitikiwa ni wazee wakonge ambao migongo yao imepinda. Wenye kusikitikiwa ambao wafaa wapatiwe kipawa mbele katika kusikitikiwa ni watoto wadogo ambao wainukia. Ambao wafaa kupatiwa kipawa mbele kusikitikiwa ni hayawani ambao watuzunguka sisi katika mashamba yetu na katika maisha yetu, ambao kwa sababu ya hao sampuli tatu ambao tumewazungumza, Mtume alayhi salatu wasalam ndio atuambia sisi ndio sababu ya kupata riziki tunaoila. Laula shuyukhun ruka, lau si wazee ambao migongo yao imepinda, wazee waliosonga katika umri, sawa awe ni Muislamu sawa awe si Muislamu, amini usiamini, chukua uliache, ndivyo hivyo Mtume alivyozungumza. Laula shuyukhun ruka, lau si wazee ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku umri mrefu mpaka migongo yao imepinda. Wa atfalun rudha, na lau si watoto wadogo wanaonyonya katika vifua vya mama zao. Wa hayawanun rutta, na lau si wale hayawani wanaolisha katika manyasi barabarani, mashambani, lau si hao. Mtume atuambia la subba alaikumul adhabu sabba, Mwenyezi Mungu angaliwamiminia adhabu kuwamiminia. Wala muni'tumul qatrata minas sama, na mungelizuiliwa hata tone la maji hamungelipata kutoka mbinguni. Innama tunsaruna wa turzaquna bidhuafaikum, si lingine nyinyi mwanusuriwa na mwaruzukiwa kwa sababu ya madhaifu mlionao. Iwapo ni suala la wazee, vipi leo wewe ikupelekee mtoto kijana uliozaliwa na wazazi wawili wakasumbuka katika maisha yao? Inshallah wao hawakukulea, inshallah wao hawakusumbuka kushughulikia katika maisha yako. Itoshe kwamba wao ni wazazi wawili waliokuzaa waliokuleta katika hii dunia. Leo wamezeeka, uende ukawatupe katika nyumba ya wazee. Leo umepata cheo mbili tatu, wewe hata kuwashughulikia huwashughulikii. Laula shuyukhun rukka, basi lau si hao wazee ambao umri wao umesonga wasiojiweza leo katika maisha yao, wewe ungeliadhibiwa kuadhibiwa na hata hungelipata rehma hata kidogo kutoka kwa Mola wako. Ikiwa ni suala la watoto ambao wainukia, yatakiwa tuwarahamu sana, tuwasikitikie sana, toka katika masala ya radhaa, masala ya kunyonyesha. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba sisi ni abatha, hakutuumba akatuachilia tu, ametupatia mafundisho. Wakati ule utakapokuwa umeruzukiwa mtoto, umefundishwa namna ya kumrahamu na namna ya kumfikiria na namna ya kumkalia shura mitingi, kumzungumza kuhusu ishu ya huyu mtoto ambaye wanyonya, tufanye namna gani? Kwani Mwenyezi Mungu hakutuambia walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-radha'a wa 'ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wazazi wale waliozaa wanyonyeshe watoto wao miaka miwili kamili kwa mtu ambaye atakutimiza kunyonyesha. Na yule aliyezaliwa baba ambaye amepatiwa yule mtoto na yule mama, Iwapo ikuwa wameachana, yule mama wakati akiendelea kunyonyesha, wewe mzazi ni lazima yule mama anayekunyonyesha mtoto umjalie kitu, na wala si sawa yeye yule mama kumwachisha yule mtoto pasi na kukushauri wewe. Mwenyezi Mungu anazungumza haya abathan, upuzi? La, ina maana kwamba nyinyi fikra zenu, mawazo yenu yawe ya rehma zenu, namna ya kumsikitikia yule mtoto ili mfungue milango ya rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala iwamiminikie katika maisha yenu, ianze kwa yule mtoto. Yule mtoto ndio sababu ya nyinyi kurehemewa. Iwapo hamutomtia katika mawazo, mtamuacha tu asumbuke na apotezwe na apangiwe mipango ambayo kwamba ya kishetani, ya kiibilisi, nyinyi pia milango ya Mungu ya rahma Mwenyezi Mungu ataifunga. Wasije watu ambao sawa hiyo ni LGBTQ+ ama zinginezo hizo, tsunami hii ambayo imeingia, iwapangie watoto kwamba nyinyi muinukie na mawazo ya kwamba ikiwa mnataka kuinukia ni waume mwaweza kuinukia ni waume, ikiwa mnataka kuinukia ni wake mwaweza kuinukia ni wake. La, msikubali kupangiwa hayo, wasikitikieni wale watoto. Laula atfalun rudha, lau si hao watoto wadogo ambao wainukia, basi rehma za Mungu hamungelizipata nyinyi. Usidanganyike ukamwona mkubwa yoyote wa kidini, dini yoyote itakayokuwa sawa, iwe dini ya sawa anayotaka Mungu ya Uislamu, inna dina inda Allahi alislam, ama wawe ni viongozi wa dini nyingine ambazo kwamba zimepangwa na watu, ma anzala Allahu biha min sultan, ambazo Mungu hako radhi nazo, lakini ni viongozi wa dini, au amevaa vazi atakalolivaa, akisema haya yafaa ni sawa haya, usidanganyike, yule ni shetani Ibilisi tayari ashaingia katika upande mwingine. Ikiwa suala hili la kujibadilisha watoto wadogo wainukie hali ya kwamba waweza kuwa wanamume na mume ama mke na mke waende wakafanya machafu, hili ni suala ambalo katika dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala Mwenyezi Mungu halitaki, ni laana, wala katika mila na desturi za kibinadamu kwa mila yoyote hazikubaliani na mila za kibinadamu, na ukienda pia katika haki za ubinadamu pia hazikubaliki. Kwani mtu kukoseshwa haki ya kibinadamu ni kufanywa jambo gani? Ni kuharibiwa akili? Taib, kuna jambo kweli ambalo kwamba la haribu akili kama mtu kubadilisha jinsia? Lile la dhuru akili kuliko hata kutumia drug aina gani. Mwanamume ukajibadilisha mwanamke, tayari wewe lile ni jambo la dhuru akili yako kitiba, la dhuru akili yako kimaumbile, la dhuru akili yako kiafya, la dhuru akili yako kwa kila njia. Sasa lazima mandhuri yetu ama nadhara zetu na nadharat, mitazamo yetu, macho yako kwa watoto wadogo. Tumeanza na wazee, wazazi, tuangalie watoto ikiwa tutafuta sababu za kurahamewa. Twende tutizame wanyama ambao kwamba wafizana leo. Yaani hivi wewe utapata cheo cha uwaziri, utapata cheo cha urais, utapata cheo cha ubunge, iwe mtapanga budget za urongo na kweli. Jamani, tufikirieni kwamba sisi hii dunia ni mapito. Billions and billions, mapesa mabilioni kwa mabilioni yapangwa budget kwamba tu save nyasi ambazo zitawafaa hawa wanyama siku za usoni. Siku wakati wa chaka wakame kimeingia, hakuna mvua, kumekauka, iwe kuna stock ya kutosha. Mbona kisha wanyama kama wale wafikia hadi ya kwamba waondoka duniani, wafa, watu wapata hasara, mamilioni na mamilioni maskini ya waingilia wale kwa kufa, hawana chakula, na hali ya kuwa nyinyi washika hazina, washika hatamu, washika dau, viongozi, mna budget ambayo kwamba mmepata katika serikali mlionao, na kuna budget ambayo kwamba mmepokea katika madona, katika mashirika ya nje ambayo kwamba mmepokea. Laula shuyukhun ruka, lau si wa hao wazee waliozeeka, migongo ambayo imepinda, wa hayawanun rutta, na hayawani ambao walisha, wa atfalun rudha, na watoto wadogo ambao wanyonya katika vifua vya mama zao. La subba alaikum aladhabu sabba, mungalimiminiwa adhabu kumiminiwa. Wala muni'tum alqatrata min as-sama, na mungelikatazwa hata tone la maji kutoka mbinguni hamungelipata. Mtume kutuambia irhamu man fil ardi, wasikitikieni walioko katika ardhi, yarhamukum man fis samaa, ni kutufungua mabongo na akili na macho. Sisi tutafute kila sababu, ni sababu gani mimi nikiifanya nitapata, nitastahiki kurehemewa na Mola wangu.
Iwe ni rahma ya hapa duniani ama iwe ni rahma ya baada ya mimi kuondoka duniani. Tafuta kila sababu ambayo wewe ni sababu ya mimi nikifanya hii nitasikitikiwa na Mungu wangu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Wa illa, ikiwa tutaishi katika hii hali ambayo tuishi nao pasi na kuzingatia sababu zote sisi za kupata hasira za Mungu ziko katika mikono yetu. Ikiwa ni sababu za kukasirikiwa na Mungu ni kula riba, nani ambaye kwamba hakuingia katika riba? Ikiwa si direct, indirect, ikiwa si moja kwa moja, hata moshi wake umekugusa. Ikiwa ni masala ya kusengenya na kuzungumzana, nani ambaye hasengenye katika sisi? Ikiwa husengenyi kwa ulimi wako, wasengenya kwa sikio lako, kwa kumpatia sikio yule anayesengenya, anayeamba, anayefanya alghiba, ukawasikiliza. Ikiwa ni chuki, watu kuchukiana, nani ambaye leo aishi ndani ya msikiti mmoja ambao sisi twaswali, nani atasema kwamba hapa hakuna mwenye chuki na mwenzake? Ikiwa tutaishi katika masala ya hasad, nani ambaye kwamba amesalimika katika hii dunia ya leo na maradhi ya hasad? Almuhimu, ukitizama zile asbab ambazo kwamba sisi tunastahiki kupata hasira za Mungu na kuadhibiwa na Mola wetu, tunazo zote. Lau si hawa wazee ambao migongo yao imepinda, lau si haya hayawani ambao watuzunguka katika maisha yetu, lau si watoto wadogo wale ambao kwamba walia maskini wasikitika hawajui kujieleza, watoto wadogo wanaoinukia, lau si hao, Bwana Mtume Muhammad atuambia la subba alaikumul adhabu sabba, mungalimiminiwa adhabu kumiminiwa. Kwa hivyo la kufanya lipi ya Rasulullah? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wasikitikieni walioko katika hii ardhi, atawasikitikia nyinyi aliyoko mbinguni tabaraka wa taala. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao ndani yake rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala zamiminika zaidi kwetu sisi wanadamu. Sizungumzi Waislamu. Mwezi wa Rajabu ukiingia ni mwezi ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala rehma zake zamiminika zaidi kwetu sisi wanadamu. Mtume aliupatia sifa mwezi huu kwa kuwa ni shahrullahil asab, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu ambao ndani yake amimina rehma nyingi zaidi kwetu sisi waja wake. Mbali na kuwa mwezi wa Rajab ni katika ashhurul hurum, ni katika miezi minne mitukufu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliizungumza katika Qur'ani, na katazo alilotukataza nalo ndani ya Qur'ani ni katazo ambalo ni sababu ya sisi kukosa hizo rahma. Wakati aliposema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum, ndani ya miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Lipi tulifanya ya Rab? Atuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musidhulumu kabisa ndani ya miezi hiyo mitukufu, mmojawapo ikiwa ni Rajabu, musidhulumu nafsi zenu. Inna Allaha la yadhlimu an-nasa shay'a, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu chochote, hawadhulumu watu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Walakinna an-nasa anfusahum yadhlimun, lakini watu wao wenyewe wajidhulumu nafsi zao. La tadhlimu fihinna anfusakum, dhulma yote utakaojidhulumu nafsi yako wewe wajifungie milango ya rahma, wajifungie milango ya rahma. Bimaana wachagua njia ya aliyelaaniwa Iblis almarjum, aliyotolewa katika rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala, ais aliyekata tamaa kabisa kupata sikitiko la Mola wake. Ukhruj minha fa innaka rajim wa inna alayka la'nati ila yaumiddin, toka wewe hapa, wewe ni rajim. Rajim bimaana marjum, aliyefukuzwa katika rehma za Mungu. Na isitoshe kwamba mmekutoka katika rahma zangu, huna tamaa tena ya kuupata mlango hono. Wa inna alayka la'nati, juu yako pana laana yangu, nishakumiminia laana yangu ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Na yeye akasema hapana, sitokaa peke yangu, la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin, mtawajia na mimi hawa watoto wa Adam mbele yao, nyuma yao, kuvulini kwao, kushotoni kwao, na wengi katika wao hutowapata ni wenye kukushukuru.
Watazikufuru neema zako, nitawatia mawazo wazikanushe neema zako, waziende kinyume neema zako, mpaka wengi katika wao hutowapata kukushukuru wewe. Mwenyezi Mungu amwambia inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wale ambao ni waja wangu ambao wamenitambua mimi Mola wao, ambao wameamua kujitambua neema ambazo nimewaneemesha, ambao wameamua kunishukuru mimi Mola wao. Inna ibadi, wale waja wangu, wewe shetani hata kama umechukua kiapo, umekula kiapo kwangu mimi kwamba utawapoteza, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wale ambao ni waja wangu, wewe shetani huna nguvu nao. Sasa jichunguze kwamba wewe ni abdu min ibadillah, wewe uko katika kundi la hao ambao ni waja wa Mungu. Waja wa Mungu wako sampuli mbili. Pana waja wa Mungu kwa njia ya umum, kulluna abidullah, kulluna abidullah, sote ni waja wa Mungu according kwamba tumeumbwa na nani? Na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si kila mtoto ni mtoto wako katika watoto wako wote. Pana wengine ambao ni maasi, hutaki hata kuwaona. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sote ni waja wake, lakini pana wale ambao wameshika mstari anaotaka yeye Mola, ndio hawa anaowazungumza hapa akimwambia shetani, inna ibadi laysa laka alaihim sultan, wale ambao ni waja wangu, wewe shetani huna nguvu nao. Tuzingatieni ndugu zangu, jahazi linapokwenda si pazuri, pabaya mno. Mola Subhanahu wa Ta'ala hasira zake amezimiliki, rehma zake zimetangulia hasira zake. Inna rahmati sabaqat ghadabi, sikitiko langu limetangulia hasira zangu. Walakin ikifika wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajali, hukupatia ya kukupatia ili uweze kuzingatia. Hasa mwenye akili ni yule ambaye kabla ya kupatiwa mitihani na Mola, kabla ya kuteremshiwa adhabu na Mola, kabla ya kuteswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huamua karakibika mapema. Ikiwa Ramadhani ni kesho kutwa yaingia sisi katika maisha yetu, hatujui nani katika sisi ambaye atafika ambaye hatofika. Wangapi ambao wao walikuwa wakiomba Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan, na ilipofika kesho yake inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani usikae mpaka mauti yakakujia, mlango wa tauba ukafungwa kwako wewe, ndio hapo kaanza rabbi irji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, Mola niregesha nikafanya yale mema ambayo nimeyaacha. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha, ni neno ambalo mwanadamu atalisema kwa njia ya kujuta na hakuna kitakachomfaa wakati hono. Usisubiri mpaka wakati ufike uambiwe kama alivyoambiwa Firaun al-la'in, alana waqad asaita qabl, sasa na hali ya kuwa kitambo umeasi. Tulikuletea Musa na Harun, tuliwaletea Muhammad ibn Abdullah nabiyu rahma, anayesema innama ana rahmatun muhdat, lakini mukaziba masikio yenu, mukafunga macho yenu, mukazipofusha akili zenu, mkawa hamuoni hamusikii. Nyinyi mmelemea katika dunia. Fikra inaokuja ya shetani ya kulia, ya kushoto, ya mbele, ya nyuma, nyinyi mwaifuata. Hapana, alana. Sasa usisubiri wakati kama hono, patiliza wakati ni wa sasa. Rudi kwa Mola wako, gonga mlango wa rehma za Mola wako, fungua milango na ufuate asbab za kuweza kufunguliwa milango kama hiyo. Asa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya waliowarahamu duniani na akhira, Mwenyezi Mungu na sisi atutie katika kundi hilo. Asa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka na jaha za Nabiyu Rahma, Mwenyezi Mungu na yeye sisi aturahamu, atumiminie rahma zake, atupatie sikitiko lake, asitukoseshe rehma ambazo zateremka kwa wingi kwa waja wake katika mwezi huu wa Rajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika mwezi huu wa Rajab na atubarikie katika mwezi wa Shaaban, na tumuombe atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila ulimi unaoomba wenye kabuli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi tumuomba tutie katika ndimi kama hizo, atupatie kabuli kwa haya tunayoyaomba. Fitna ambazo zimeingia katika hii dunia ya kutaka kuharibiwa watoto wetu, Mwenyezi Mungu azitokomezele mbali fitna kama hizo, na wenye fikra kama hizo, ya Rabbi, ikiwa ni wa kurakibika, ni wa kuongoka, wa kupiga shahada, waongoze, watoe mawazo kama hayo, na ikiwa si wa kuongoka, basi ya Rabbi wewe hufundishwe namna ya kuangamiza. Uliwaangamiza qaumu Lut, uliwaangamiza ashabul fil, Hawa takataka waleo madhaifu wako hawa, huwezi hushindi na wao ya Rabb, hushindi na wao ya Rabb. Sisi mmoja wako madhaifu, ikiwa kwa hali ya fedha wametushinda, ikiwa kwa hali ya satwa wametushinda, ikiwa kwa hali ya silaha wametushinda, hatuna ambaye tuweza kumtegemea isipokuwa ni wewe ya Rabb. Ikiwa ni watoto wetu, ni wa majirani zetu, ikiwa watakao kuwa ya Rabb, wako katika mikono yako, wako katika dhamana yako. Ikiwa sisi ni makhalifa umetuweka kuweza kukutizamia waja wako kama hao ya Rabb, madhaifu wanaoinukia basi watie katika hifadhi yako. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Walmushrikuna qad baghaw alayna idha aradu fitnatan abayna وقد تداعى جمعهم علينا طبق الأحاديث التي روينا فارددهم اللهم خاسرين إنا دعوناك استجب أمينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.